Nianze kwanza kwa kuwapa pole sana kwa msiba huu mkubwa. Poleni sana ndugu zangu. Nilipata taarifa za kuugua kwa marehemu nikiwa Dar es Salaam. Nakumbuka Mheshimiwa diwani alinipigia simu na baadaye kijana wetu katibu wa tawi akanipigia simu akaniambia kwamba mzee amekutwa ameanguka barabarani, na kwa wakati ule ilikuwa inaaminika kama kwamba amepata ajali ya pikipiki, kama amegongwa na aliyemgonga amekimbia, na kwamba alikuwa amempeleka hospitali ya Mwangika na matibabu yalikuwa yakiendelea, lakini walikuwa wamepewa rufaa ya kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Nikamwambia basi endeleeni na mipango ya familia, alafu mimi naye tutawasiliana baadaye. Nikazungumza na daktari wa Mwangika kumuuliza kuhusu hali ya mgonjwa, akanipa picha halisi jinsi ilivyokuwa na hali ya mgonjwa ilivyokuwa, maneno ambayo nisingeweza kumwambia tena katibu wetu wa tawi. Lakini haya maneno nilijadiliana na mheshimiwa diwani, nikamwambia wanataka kumpeleka Bugando, lakini picha ambayo daktari ameniambia naona kama sio picha nzuri. Matumaini ya kumuokoa mgonjwa ni madogo. Tukajua moyoni kwamba jambo hili lingetokea. Baadaye katibu wa kuwasiliana na mimi, nadhani walishauriana kama familia. Najua familia inakuwa na watu wazima ambao wanayajua haya mambo. Basi wakawa wanaendelea na matibabu hapa nyumbani. Nikapata taarifa za msiba nikiwa sasa nimeshakuja huku nyumbani kwenye ziara yangu. Nikasema basi nitakuja kushiriki pamoja na nyinyi. Kwa hiyo nawapeni pole sana kwa msiba huu mkubwa. Familia inapoondokewa na baba huwa ni maumivu makubwa mno. Ninajua leo familia hii, mama mjane na watoto na ndugu wadogo, mashangazi na wajomba na majirani, tuna maumivu makubwa mno ndani ya moyo wetu. Lakini nataka niwape tumaini moja ya kwamba huko mbinguni alikoenda leo hakuna msiba. Mbinguni hakuna msiba. Mbinguni kuna sherehe. Ndio tofauti kubwa sasa ya sisi duniani na huko mbinguni. Huku duniani tunalia, lakini mbinguni kuna nini? Kuna sherehe kwamba mtoto wetu amerejea wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msingi huo mimi nataka niwaeleze jambo moja. Msilie sana, msiumie sana, kwa sababu siku ya kuondoka duniani ilikuwa imefika. Hata tungefanyaje angeondoka. Na kila mtu ana namna yake ya kuondoka. Uongo ndugu zangu? Mimi nimeishi na nyinyi hapa Bupandwa miaka mingi. Watu wengi wameondoka siku zao zikifika, si ndio ndugu zangu? Nikifumba macho watu wa zamani hapa mnamkumbuka Marehemu Baraka? Mnamkumbuka? Mnamkumbuka Ndazi? Mnamkumbuka Ndazi? Mnamkumbuka Machimu? Sio? Wote mnakumbuka Mzee Swea? Watu wengi wameitwa kwa Bwana, si ndio? Wamepumzika kwa sababu kila mtu na wakati wake ukifika. Kwa vijana mnamkumbuka Gindu? Makoe Nyoka? Mnawakumbuka? Onesmo? Kwa hiyo watu wengi wanaondoka kwa wakati wao. Hata mimi wakati wangu ukifika nitafanya nini? Nitaondoka. Jambo la muhimu kwetu sisi tuliobaki hai leo kwenye msiba huu, tujifunze kwamba kila mtu atakufa. Hakuna sababu ya kugombana na mwenzako, hakuna sababu ya kumchukia mwenzako, hakuna sababu ya kumfitini mwenzako, hakuna sababu ya kugombana, kwa sababu wote tutakufa. Hata nikitaka kumuua mzee barabara, na mimi nitafanya nini? Nitakufa. Kwa hiyo mimi nawaombeni ndugu zangu wanabuchosa mnaonisikiliza hapa na wanabupandwa, kama ambavyo nimewaambia siku zote, tuishi kwa kupendana. Na kwenye huu umri niliofikia mimi leo, huu umri wangu, mimi najiona nimezeeka kabisa. Sawa? Yaani nikipiga hesabu naona nilikotoka mbali na kwenda wapi? Au uongo? Yaani nilikotoka ni mbali na kwenda ni nini? Lakini nikiwaza naona kama mbona nimemaliza shule ya msingi juzi. Unaona? Lakini nimemaliza mwaka 83.
Kaleno. Unaelewa? Ina maana ninakoenda kumbe ni karibu kuliko nikofanya nini? Kumbe huu umri niliofikia mimi si kugombana na watu. Sasa mimi ni kuelewana na watu tu. Baba yangu alipozeeka sana, alikuwa ameacha kusali yule mzee. Alipoona siku zimeenda akaanza kusali. Sawa? Akarudi kanisani kila siku na rozari yangu. Jumuiya, kila jumuiya hamna kukosa. Yeye anajenga makanisa, tumekiheraji kanisa, tumekiheraji, unaona? Alikuwa anatengeneza maisha yake na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tuliopata nafasi ya kuja kwenye msiba leo, tujue kuna jambo la kujifunza hapa. Wote unaowaona hapa leo, wote tuko hapa. Kuna mmoja wetu ataondoka baada ya leo. Lakini mimi sidhani, sitaki kuwa mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnakataa? Ni uongo? Katika watu tukipigwa picha, watu tulioko hapa picha moja, tutakuwa tunapungua mmoja baada ya. Kwa hiyo kuna mtu atatangulia hapa, lakini sitaki kuwa. Bora atangulie masumbuko, mimi nibaki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, nayasema haya kuwakumbusha, jambo hili la kukumbushana, si ndio jamani? Najua mchungaji ataongea vizuri, mimi sio mchungaji, mimi naongea tu kwa uzoefu wangu wa maisha. Lakini ukweli kabisa, tuishi maisha mazuri ya kumpendeza nani? Tuweke akiba, akiba ya huko tunakokwenda. Nilihudhuria msiba mmoja juzi, alikuwa amefariki Muislamu. Shehe akawa anasema yale matendo yako mema unayoyafanya kila siku yanatangulia kaburini. Ndio feni itakayo kwenda kupuliza wakati umefunikwa na nini? Na mchanga. Ndio chakula, matendo yako mema unayoyafanya unatanguliza kwenye nini? Kwenye kaburi. Kwa hiyo tujitahidi sana kutenda mambo mema. Jitahidi, ni kazi ngumu sana kuwa mwema, lakini jilazimishe. Hamna mtu anafanyaga wema kwa kupenda. Kila anayefanya wema huwa anafanya nini? Anajilazimisha. Mamangu alikuwa anasemaga hivi, omsomo atemo wa moyo gwawize tukihadekecha kaduhu. Unaelewa eh? Uongo ndugu zangu? Maana unakaa 10,000 kako hapa. Alafu mtu anakaomba. Hapo paka wihadekeje? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nisiongee mambo mengi sana, nataka tu kuwafariji ndugu zangu. Msilie sana, msiumie sana, tuendelee kumuombea marehemu, si ndio? Apate pumziko na amani. Marehemu alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 85 alijiunga na chama chetu na kadi yake imetajwa pale, si ndio? Alioa mwaka 84. Alizaliwa mwaka 54, si ndio? Akiwa na miaka 30 akaoa. Lakini mwaka 84, mwaka 85 baada ya kuoa akajiunga na chama. Unajua kwenye ujana kunakuwa na mambo mengi, sio? Yeye alikuwa hajajiunga na chama. Alipooa tu akaingia CCM. Amekuwa mwanachama mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumepoteza mtu mmoja muhimu sana. Alikuwa mzee, anatushauri, na kwa bahati nzuri kabisa mimi nataka kusema jambo moja, mnisikilize. Mzee huyu ametoa mchango mkubwa kwenye chama chetu. Amezaa mtoto, sawa, ambaye baadaye amekuwa kiongozi wetu. Uongo ndugu zangu? Tumepata katibu wa tawi kutoka kwenye familia, si ndio wazazi wangu? Kwa hiyo mchango wake bado unaendelea ingawa yeye ameshafanya nini? Amefariki. Kwa hiyo tujitahidi sana. Tujitahidi kuzaa watoto na kuwalea vizuri ili watoe mchango kwenye maisha haya tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimalizie hapa kwa kusema neno moja tu. Nitasoma kwenye neno la Mungu kitabu kwenye Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka wa 5. Inasema hivi: yeye atayafuta machozi yao yote. Sawa? Maana kifo hakitakuwako tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Kisha yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena akaniambia, andika jambo hili, maana maneno haya ni ya kuaminika na ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu zangu, machozi yetu yote yatafutwa.
Hakutakuwako na kifo wala uchungu wala kilio wala maumivu. Hayo maumivu tunayoyapata leo yote hayatakuwepo. Kwa hiyo mimi naomba, mimi naishi maisha yangu haya, natarajia maisha ya mbele tunakokwenda. Hapa duniani nitaondoka, lakini mimi natamani sana niishi haya maisha ninayoyasoma, ambayo kutakuwa hakuna maumivu, hakuna kilio. Ndio ndugu zangu, kila mmoja wetu atamani hayo maisha, na namuomba Mungu wa mbinguni asaidie wote tulioko kwenye msiba huu, wote tulioko hapa leo, Kristo atakaporudi wote tuingie mbinguni. Alafu ndamuomba Mungu atuweke mtaa huu na jimbo hili, na mbunge wetu atakuwa mzee barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, poleni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Sasa sisi tuna ratiba ngumu kidogo kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Diwani.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.